Wagonjwa zaidi ya 20 wamefariki ndani ya muda wa miezi 3 wakitafuta huduma za matibabu katika kaunti ya Lamu. Hali hii inahusishwa na mgomo wa wauguzi ambao umeingia siku yake ya 70 hii leo.
Nitaka kirudi nipate picha yake.
Huku shughuli za matibabu katika hospitali za Lamu zikiendelea kulemaa kufuatia mgomo wa wauguzi unaoendelea, ikiwa ni takriban miezi 3 tangu mgomo huo kung'oa nanga rasmi. Wauguzi hao wamefanya maandamano wakitaka serikali kutekeleza matakwa yao haraka iwezekanavyo ili warudi kazini kunusuru maisha ya wakazi ambao wanaendelea kufariki wakisaka matibabu katika hospitali zilizoko nje ya kaunti.
Sasa kulingana na idadi ya wale ambao tumesikia kwamba wamepoteza maisha, watoto tumesikia idadi kama 10 Lamu County, wamama kama 4 ambao wamepoteza maisha katika harakati ya kujifungua.
Alafu upande wa uzazi wamama wanateseka sana. Hospital deliveries zimekuwa kidogo sana, tulikuwa tumejaribu mpaka zikainuka juu. Sasa hii tukiongea wamama wengi wamerudi kuzaa nyumbani, na kuregesha tena wamama hospitali ni kazi, maana kuwapeleka hospitali ilikuwa ni shida wamama, na sasa hii wameshazoea, alafu sasa wamerudi tena back to square one.
Wakazi wameelezea madhila wanayopitia kwa kuendelea kukosa kupata matibabu tangu mgomo wa wauguzi hao kuanza.
Watoto wamekuwa wagonjwa sana. Sasa saa hii ni mara yangu ya pili kurudi hospitali, hakuna dawa, hakuna matibabu ya kutosha. Kwa hivyo tumekuwa na changamoto nyingi sana.
Naomba serikali isaidie manasi wote warudi kazini tupate kuhudumiwa. Tuna shida sana. Kama sasa nimetoka hospitali sikupata chochote na nasikia vibaya.
Maandamano ya wauguzi hao yameanza hospitali kuu ya King Fahad kisiwa cha Amu hadi makao makuu ya afisi za serikali ya kaunti ya Lamu eneo la Mokowe, malalamishi yao yakikosa kusikilizwa.
Na nataka kupea notice kwa Lamu County Government kuwa leo wamekataa kureceive barua yetu, na wakikataa kesho bado tutarudi hapa mpaka siku yenye watapokea, na mwishowe lazima tutakaa chini tuongee nao, kwa sababu hao pia ni wakubwa wetu. Vile tu Panyako anatupigania kule juu, huku chini lazima tupiganie wananchi wapate huduma.
Kaunti ya Lamu inahofiwa kushuhudia mkurupuko wa magonjwa kufuatia kukosekana kwa chanjo kwa watoto kutokana na mgomo wa wauguzi unaoendelea, huku wauguzi hao wakiwa na matumaini makubwa kutoka kwa serikali ya kaunti kutatua kilio chao. Nikiripotia runinga Citizen kutoka makao makuu ya serikali za kaunti ya Lamu, langu.